KUMTANGAZA Mtume sallallahu alayhi wasallam ni miongoni mwa mambo ambayo ni masala ya kidini. Bado naendelea kusisitiza pale pale, Mtume sallallahu alayhi wasallam katangazwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, pale alipoeleza Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini amemleta kwetu. Anamtangaza, anasema kuwa wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, kwamba hatukukupeleka isipokuwa ni rahma kwa ulimwengu mzima. Kwa hiyo sisi tunaipata rahma hiyo, tunaipata sisi, wasiokuwa sisi, maana yake wasiokuwa watu, viumbe hai na vyote vilivyomo vinapata rahma hiyo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kataka kumleta mtume wake kuwa ni rahma, na sisi tukishikamana naye mafundisho yake, yale yote aliyokuja nayo katika kutuamrisha tukayafanya, na yale yote ambayo ametukataza kwayo tukayaacha, basi kwa hakika kabisa tutakuwa tumeipata rahma hiyo bila ya shaka kabisa. Tukisoma katika Qur'ani pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea katika Suratul Anfal katika aya ya 30 mpaka aya 33 vitimbi walivyokuwa kivipanga Makuraishi kumfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba wamuue au wamuache au wamtese au na hivi na vile, mpaka kiasi wakasema kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ikiwa hii haya anayosema Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa haka min indik, kuwa ni haki kutoka kwako, fa amtir alaina hijaratan minas samai au itina biadhabin alim, basi tuteremshie sisi mawe kutoka katika mvua ya mawe ituponde ponde, au tuletee adhabu kali, kama ikiwa haya anayosema Muhammad ni ya kweli. Lakini Mwenyezi Mungu ameshindwa kuleta hilo jambo ambalo wamelitaka wao. Je, Mtume Muhammad si mtume wa Allah? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuwa Mola wako mwenye kuadhibu wao, wa anta fihim, na ilhali wewe upo kwao, ilhali wewe unaishi nao hapo. Imekuwa wao ndio iliona waliomba la adhabu na nakama hawazipati kwa sababu wewe upo hapo. Kwa sababu gani? Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukupeleka isipokuwa kuwa ni rahma kwa ulimwengu mzima. Ama baada tu ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokea Maka kuelekea Madina, sasa hapo ndio yakawafika majanga hawa watu wa Maka. Baadhi yao waliokuwa wakipinga kama hivyo walikufa kwa maradhi, lakini wengine vile vile wakaja wakafariki katika vita vya Badri na vita vya Uhud. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia rahma kwa mtume wake, hasa kwetu sisi. Kwa hiyo amemtangaza kwa sifa hiyo. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anajitangaza kwetu sisi tumfahamu namna gani ambavyo sisi tunapaswa tujue kile kitu alichokuja nacho. Anajitangaza pale aliposema innama bu'ithu liutammima makarimil akhlaq, hakika si vingine mimi nimeletwa kwenu isipokuwa ni kutimiza tabia njema. Miongoni mwa rahma ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka kwa mtume huyu, kamjalie ni mtume ambaye kuja kwake tumepata desturi, mienendo na tabia njema. Hivi pia anajisifia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tumfahamu. Hivyo basi, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amejitangaza kwetu, tunamfahamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ziko aya nyingi anamtangaza mtume wake, hata katika ile risala ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika yale maneno anatufundisha Allah anasema msiwe na shaka na hayo maneno, kwamba wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kwamba huyo atamki kwa matamanio isipokuwa ni wahai ambao kwamba anaoteremshiwa. Kwa hiyo pia anamtangaza kuwa msiwe na wasiwasi katika kila analokuamrisheni na analokatazeni. Nini maana ya maneno haya yote tuliyosema? Maana yake ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtangaza mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe anajitangaza kwetu tumjue, basi na sisi tuna haki ya kumtangaza mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu wamfahamu. KUMTANGAZA mtume sallallahu alaihi wasallam kuna njia nyingi sana. Njia nyingine inawezekana ikawa kwa yale matendo yako tu na ule Uislamu wako namna unavyoonesha kwa watu, ukawa ushamtangaza mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa kutoa mali zako na pesa zako na kuwaalika watu kufanya hafla yoyote, ili mradi kwamba watu wamjue mtume sallallahu alaihi wasallam, wamtangaze asikike. Pia umekuwa umemtangaza mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe katika maulid, iwe katika zafa, iwe kwa namna yoyote. Inawezekana ikawa pengine sio mtu wa maulidi, hupendi maulid, lakini kumtangaza kwako mtume sallallahu alaihi wasallam haina maana kwamba hakutakiwi. Unapaswa kumtangaza mtume kwa namna yako mwenyewe ambayo unaiona inaafikiana na moyo wako na vile vile unapenda, kama kuwasomea watoto wako historia ya mtume sallallahu alaihi wasallam, umemtangaza.
Kuwaeleza marafiki zako, umemtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili mradi kuwa lazima tumtangaze Mtume sallallahu alaihi wasallam.